Vipi? Eh? Kulikoni?
Jisikia homa tu.
Kilichokukuta kitu gani? Eh?
Sijielewi.
Hujielewi? Mimi nashangaa kukuleta watu upo hali kama hii, alafu hujitambui ulikotoka. Kuna nini ndugu yangu? Hebu niambie mwenzio nielewe.
Nilikuwa natembea tembea huko, basi nikafika sehemu fulani hivi nikajisikia kama kizunguzungu, basi ndo kama hivi ni kama yani baridi.
Baridi sana eh? Sasa ngoja nimfuate Ngele nikamwambie aje na baskeli aje akubebe twende hospitali.
Nani
Ngele,
unasema?
Ngele mtoto wa marehemu dada.
Ngele? Ngele huyo huyo? Uwe acha tu, mimi nitapona.
Utapona hali uliyokuwa nayo jamani?
Mimi nitapona tu.
Haya bwana, kwa sababu wewe
Kuliko uanze kuhangaika uende ukamtafute sijui Ngele sijui nani. Mimi nitapona tu.
hali yako sio nzuri, inazidi kuwa mbaya.
Hapana, jipe tu moyo, mimi nitapona.
Haya bwana, kwa sababu na wewe mbishi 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 kama nini, ubishi wako huo ndugu zako wasije kanilaumu.
Hapana. Wala sio mbishi. Hii homa kwani isikutishe sana, nitapona tu.
Umepitia wapi?
Haupaswi kujua nilipopitia wala nimekuja hapa saa ngapi. Nisikilize bwana Majuto. Tena nisikilize kwa makini sana. Sawa?
Labda unasemaje? Labda
Nisikilize nimekwambia. Hivi wewe wakunitia aibu mimi?
kile nilikukimbiza na panga, ila leo nitakuchoma choma na visu.
Sasa nimekuja nataka ufanye kwa unachotaka kufanya. We mtoto mdogo sana.
Utanifanyaje? Labda utanifanyaje?
We ni mtoto mdogo sana. Huwezi kunitia aibu. Sawa? Huwezi kunitia aibu mimi kijiji kizima hiki. Unanikimbiza na panga mimi. Sasa sikia.
Utanifanyaje? Labda
Nisikize. Kitu ambacho naenda kukufanya leo, sawa?
nini? Labda
Familia yako yote itajua.
unadhani nakuogopa?
Aha. Tunabishana. Tunabishana. Subiri.
Jaribu. Na huo mchanga wa nini wewe mbwa? Na huo mchanga wa nini? Oh, pisha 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 pisha. Oh, panda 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 panda. Nacho nacho nacho. Wabilia. Twende twende twende. Sasa hapa nikanywa chai kwanza hapo, afu niondoke.
Ndugu yangu mgonjwa ndo huyu hapa.
Haya, ngoja nimsalimie.
Nyie kaeni jamani, mtambuzane hapa.
Haya. Haya, sawa.
Ngoja mimi niende jikoni mara moja.
Haya, we nenda bwana. Haya ndugu yangu, umeona kilichokukuta? Malipo hapa hapa duniani. Ulikuwa unaniambia wewe utaliona tu jua. Sasa umeona matokeo yake. Mungu fundi, ndo mkomage, mpumbavu mkubwa wewe. Haya majeraha haya unayoyaona kwa ajili yako wewe. Ndo mkomage, una akili wewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Mama, naomba tu nisamehe kwa yote yote yaliyopita, naomba tu tusameheane, unisamehe.
Kwa hiyo sasa hivi ndo umeomba msamaha, ila ulivyokuwa unaniapiza ulikuwa unaona vizuri. Ndo mkomage na usije ukarudia.
Hii yalitokea tu, lakini haikuwa dhamira sana, ila tunaomba tu nisamehe.
Ndo ukomage na usije ukarudia.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unaiona bahati mbaya. Na mimi nimeona anaendelea vizuri. Sasa mimi niende nikuache ndugu yangu.
Eti umechoka kukaa?
Mshinde salama.
Umechoka kutambuzana jamani?
Nimechoka. Na mimi naenda kule nikaone kule mambo ya nyumbani.
Eti
Nikuja tu kumwona mgonjwa mara moja.
haya bwana.
Haya, asante, nashukuru.
Haya, na mimi nashukuru sana kuja kumuona mgonjwa wangu.
Haya, asante, mshinde salama.
Haya.
Haya, asante.
Ndio umelala usingizi. Si ulikuwa unaongea sasa hivi wewe?
Nitaka kupita kutoka usingizi.
Kama mimi nimemkosea nini Mungu jamani? Nimezika juzi tu hapa mtoto wangu wa kike. Leo na mtoto wa kiume mimi jamani. Ka Mungu wangu, nimemkosea nini huyu Mungu jamani mimi? Ka Majuto mwanangu. Ka nao umekuwa hivi mwanangu. Mwingine nimezika juzi tu hapa mwanangu. Ka jamani, nimemkosea nini Mungu huyu mimi? Watoto wangu wote ndio muwe hivi jamani. Ka Mungu wangu. Da. Maskini.
Mama mdogo. Vipi?
Ngele, baba yako kafariki.
Unasema?
Baba yako kafariki. Kafariki mwanangu. Kafariki. Nimebaki peke yangu. Nani atanisaidia mimi?
Mama mdogo. Wewe mama mdogo. Mama mdogo. Mbona masiala sana?
Masiala ya nini?
Sasa mtu yuko wapi? Mbona simuoni?
Eh?
Mbona simuoni?
Unasemaje?
Simuoni mtu ndani.
Utanibeba leo, utanibeba. Utanibeba Ngele, utanibeba. Mlichokuwa mnakitaka.
Ah.
Ndicho mlichokuwa mnakitaka.
Mama mdogo, hebu tulia kwanza.
Unamchukua mume wangu.
Mimi sijamchukua bwana.
Unamchukua mume wangu.
Nimemchukua nimpeleke wapi sasa?
Nataka mume wangu. Nataka mume wangu.
Ah, hebu acha masiala.
Odi mganga.
Karibuni sana.
Hebu acha ubishi basi, kaa hapa. Kaa.
Majuto.
Kaa basi ndugu yangu, kaa chini kwanza. Kaa.
Karibuni sana.
Asante.
Mwacheni tu. Mwacheni.
Atakimbia huyu.
Akimbii. Amefika akimbii. Kaeni. Hamna shida, atapona.
Atapona kweli ndugu yangu?
Atapona. Japo tuna kazi kidogo ya kufanya hapa. Unaelewana?
Kazi.
Tuna kazi kidogo ya kufanya kwa sababu amemfanya kweli kweli. Yaani ndugu yenu walichomfanya wamemfanya kweli binadamu. Dunia sio mbaya ila binadamu ndo wabaya.
Mungu amsaidie ndugu yangu.
Hawezi kukimbia wala usiogope, avuki hiyo pale.
Anaitwa nani huyo?
Majuto.
Anaitwa nani?
Majuto.
Majuto. Sasa tunaenda kufanya kazi. Tunaenda kufanya
Kazi.
Tunaenda kuifanya kazi kweli kweli. Nani mkubwa?
Huyu hapa.
Sasa tuna kazi ya kumaliza hii. Huyu tunatakiwa alale hapa. Tunaelewana? Hivyo vitu nilivyowapa msiviweke chini. Sawa?
Sawa.
Mpaka tumalize hili jambo. Sawa? Huyu ndugu yenu nataka mlaze hapa. Tumeelewana?
Sawa.
Wala wewe wala ye wala ye wala wewe wa ye ye mwana wewe mwana wewe mwana wewe mwana wewe na wewe mwana wewe mwana wewe mwana ye mwana ye mwana ye mwana ye. Nasema lala. Ye mwana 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 ye na uye mwana uye mwana ye mwana uye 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 uye mwana uye mwana uye mwana uye mwana uye mwana uye mwana uye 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 uye mwana uye.
Basi basi basi.
Anaitwa nani?
Majuto.
Majuto. Majuto. Majuto, inuka.
Majuto. Vipi?
Da.
Eh?
Rudisheni vitu vyako.
Vipi ndugu yangu?
Nimefikaje hapa?
Kapona Majuto.
Eti mdogo wangu shida?
Kapona ndugu yangu.
Naomba mnisikize kwa makini. Mnanisikia?
Ndio.
Ndio.
Mnisikize kwa makini. Ndugu yenu amepona. Ndugu yenu amepona. Lakini ninampa dawa. Nampa Nawapa nini?
Dawa. Dawa.
Akifika nyumbani aoge. Akifika nyumbani aoge.
Aoge.
Mmenielewa?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Kuna mwenye swali?
Ni nani aliyemfanyia hivyo?
Kazi yangu hainiruhusu kusema nani kamfanyia hivi, lakini yeye atamjua mgomvi wake ni nani. Mmenielewa?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Jambo lingine, nyumbani kwenu wewe kuna matatizo sana. Nyumbani kwenu mna matatizo mengi sana. Hivyo basi tumelimaliza la huyu, mkienda mkijipanga nyumbani mtarudi tushughulike na lingine.
Nashukuru sana.
Mmenielewa? Mnaweza mkaenda. Ye mwana, ye mwana, ye mwana, ye mwana, ye mwana, ye mwana, ye.
Ha? Jamani, mbona huyu mtoto kaniumbua hivi? Ala la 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 la. Ala la la la. Sasa sijui nitafanyaje hapa kijijini. Mtoto kaniumbua kweli kweli. La.
Bibi, kuna nini?
Mjukuu wangu tumeungua. Kila kitu kimeshaunguzwa. Sijui tutaishije mjukuu wangu hapa kijijini. Mtoto katuumbua kweli kweli. Katuumbua mjukuu wangu.
Bibi.
Kaunguza kila kitu mjukuu. Tuna kazi tena hapa kijijini.
Sasa bibi tunafanyaje bibi?
Wangu, angalia huyu mtoto alivyotuharibia mambo hapa. Kachoma vitu vyote hapa kijijini, tutafanya kazi gani?
Bibi, sasa tunaadhirika.
Tutaathirika kweli.
Na kutegemea wewe sasa.
Yaani kaunguza kila kitu. Ona alivyochoma sasa, vitu vyote vimeungua hapa.
Bibi, mimi ndo maana nilikuwa sitaki haya mambo. Wewe ndo umenisababisha, wewe ndo ulikuwa unanilazimisha sasa.
Yaani sasa mjukuu wangu hapa nakwambia hatuna soko, hatuna dili, vyote yani vyote vitendea kazi vyote huyu mtoto kachoma hapa.
Sasa bibi tunafanyaje?
Hakuna jinsi tena.
Bibi, sasa
vyote vimechomwa ndele, vyote mjukuu wangu vimechomwa. Ngele vyote vimechomwa.
Mama, kuna nini jamani? Mbona watu
Mtani ndio hayo.
Bibi, sasa tunaadhirika mchana kweupe.
Mama yangu.
Mmeumbuka.
Yaani mama ndio alikuwa na tabia kama hii mama yangu. Mama yangu, mama. Ngele.
Kumbe ndio haya tabia haya makina mama haya. Na ijuku lake hilo.
Mama, mimi nahangaika kwa ajili yenu. Labda kuja kunifanyia nikufanya hivi mama.
Bibi. Bibi, tunaumbuka namna hii eh?
Mama.
Bibi.
Mama yangu.
Bibi, fanya chochote basi bibi.
Ngele ndio mlikuwa na tabia hii. Kweli.
Hiki Bibi.
nini Hiki nini mama?
Bibi. Bibi, mimi nakutegemea wewe
Siku za mwezi 40.
Jamani.
Kwa hiyo ulikuwa unatutesa kwa ajili ya haya mantungili tungili yenu na bibi yenu.
Ngele nilikuwa nakwambia kila siku.
Kwa hiyo ulikuwa unatutesa sina haya matungili haya.
Unafanya nini?
Wapi msijaumizi yenu moja.
Na wewe mama, wewe ndio kazi yako hii. Na wewe unashiriki hivi hivi. Wewe huyu si mama yako huyu, kwani usijue?
Wewe lazima unajua unashiriki wewe mama.
Wewe unajua.
Sijui kitu chochote.
Ndio maana mamangu aga akupendi wewe.
Hivi mimi.
Wachawi wakubwa umeona?
Bibi, ndo maana mimi nilikuwa sitaki haya mambo bibi.
maana mamangu Wewe.
Mama yangu, mama yangu, mama. Ngele, ngele tabia unayoifanya ngele, ngele, ngele.
Yaani mimi ulinitesa mimi ukinifanya chizi wewe.
Sameni jamani. Sameni. Kweli, kweli jamani, nimekosa jamani, sameni.
Ndio maana mimi natembea nipo.
Mamdogo, naomba nisamehe.
Mamdogo nini? Si nishakwambia wewe.
Yaani wewe ukifanya
Mamdogo nini wewe?
Mamdogo kweli. Mamdogo, sikutaka kukusikiliza mamdogo.
Aha, leo umeyaona?
Nishakwambia muda mrefu.
Lakini mamdogo alowataka ni bibi.
Ngele, usifanye hivyo. Pale nyumbani kweli ni kwetu, lakini sio pazuri. Lakini mlichokifanya mmenichukulia na mume wangu.
Bibi mimi nimelazimishwa tu.
Yaani mimi sikuamini mimi jamani, kama mnaweza mkanitendea kitu kama hicho.
Bibi mimi lakini nimelazimishwa kweli tena. Jamani sameni, jamani sameni.
Wewe tukusameni, tutakuchoma moto sasa hivi hapa.
Ah, Ngele wewe, Ngele wewe.
Nisameni, mimi siwezi kurudia kweli.
Ngele, tabia yako hiyo wewe na bibi
Jamani naomba nisameni.
Wewe kwa nini ulikubali sasa?
yako mama. Mama yangu.
Naombeni mnisamehe wana kijiji. Mwe nisameheni wana kijiji. Sirudii tena jamani wana kijiji. Mwijukuu wangu Ngele, nisamehe mwijukuu wangu.
Bibi wewe umesababisha mimi naonekana mbaya. Alafu mchana kweupe bibi unafanya mambo gani?
Nisameheni jamani wana kijiji wote. Wana kijiji wote nisameheni jamani. Chonde chonde nisameheni wajukuu zangu.
Mitaani nilikuwa nashindwa hata kutembea mimi, kila nikipita huko.
Samehe mwanangu, nisamehe.
Ushenzi kabisa wanaofanya.
Nisikilizeni. Mimi nilifanya hivi kwa ajili ya kuokoa wanakijiji, kwa sababu Ngele na bibi yake walikuwa wanaelekea kubaya. Hivyo basi mimi duniani hamtoniona tena.